Hadi Roho Mtakatifu atakavyotusaidia, inawezekana tusichukue muda mrefu sana. Imani pasipo matendo imekufa. Somo letu nasema imani pasipo matendo imekufa. Yakobo 2:26. Kitabu cha Yakobo 2:26. Biblia inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Tarudia, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani yetu ili iwe imani inayotenda kazi katika maisha yetu, lazima iambatane na matendo yetu. Kwa maana nyingine, matendo yetu yanathibitisha imani tuliyoipokea. Sasa Yakobo hapa anasema mwili bila roho umekufa, pia imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Kama matendo yetu ni tofauti na imani tunayoikiri, basi imani yetu sisi imekufa. Hiyo sio imani. Kwa sababu gani? Imani bila matendo imekufa. Matendo yasipokuwepo inaonyesha hakuna mabadiliko ndani ya mtu kwa kile alichokipokea. Kile ulichokipokea kinathibitishwa kwa matendo yako, maisha yako, mwenendo wako, hatua unazozichukua zinathibitisha matendo yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo imani lazima ionyeshe kwa matendo. Amen. Imani lazima ionyeshwe kwa matendo yako mwenyewe. Hapo unaweza kuithibitisha imani. Biblia inazungumza tumeokolewa kwa neema, ni kweli kabisa, wala si kwa matendo. Au matendo yetu sisi hayasababishi tupate wokovu. Lakini baada ya kuokolewa kwa neema au kuipata hiyo imani ya wokovu, lazima ithibitike katika maisha yetu kwa njia ya matendo yetu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matendo yawe kipimo chako wewe cha kile ulichokipokea. Matendo kiwe kipimo au badiliko lililotokea maishani mwako baada ya kupokea kumpata Kristo maishani mwako. Yakobo, tusome kuanzia mstari ule wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Swali. Yakobo anauliza swali. Yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Haiwezi. Haiwezi kumwokoa. Mstari wa 15 anasema, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu hakuna akamwambia, nendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Haleluya. Na hapo ndipo tunaposhindana katika masuala ya imani. Kwa sababu mwingine anasema anaamini, lakini matendo yake hayathibitishi imani iliyokuwa nayo. Kwa hiyo imani yake siwezi kuifuata kwa sababu haionyeshi matunda. Sasa mimi nitamwonyesha imani yangu kwa matendo yangu mazuri, matendo mema. Bwana asifiwe. Tunapozungumza juu ya imani pasipo na matendo imekufa, inashika nafasi ya maeneo yote ya maisha yetu kama Wakristo. Yanahusisha maisha yetu yote, maisha yangu binafsi na mahusiano yangu na watu wengine.
Je, ninaishije? Ninathibitishaje imani yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wanaonizunguka wanasemaje juu ya imani niliyoipokea? Mstari wa 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Bwana asifiwe. Kule tu kusema kwamba ninaamini ni vizuri, lakini hata mashetani wanafanya nini? Wanaamini. Je, mashetani wataenda mbinguni? Hawaendi, sio? Kwa sababu gani? Wanatenda maovu, wanaishi katika uovu, maisha yao ni mabaya. Kwa jinsi hii, hata kama wanaamini kwamba Mungu yupo, na mara nyingi tunazungumza hapa mashetani, mapepo, tunapoanza kuyakemea si yanatetemeka, yanapiga kelele na kukimbia, unaniunguza, unanichoma. Wanaaga, hawawezi kukaa, kwa sababu wanaamini juu ya uwezo na nguvu za Mungu. Ukakumbuka wale wana wa Skewa walipojaribu kukemea kwa jina la Yesu, mapepo na mashetani yenyewe akawaambia, sisi tunawafahamu huyo Yesu mnayemtaja, tunamfahamu na huyo Paulo mnayemtaja, lakini nyinyi ni nani? Manake wanamjua Mungu, wanajua uweza wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema unaamini kwamba Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka wao. Haleluya. Mstari wa 20 anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haizai, na kitu kilichokufa hakizai. Amen. Maana yake hakizalishi, hakiongezeki. Maanake kuzaa ni multiplication, ni kujiongeza au ni ongezeko. Kwa hiyo imani pasipo matendo hakuna maongezeko. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hapa nazungumza juu ya matendo yetu binafsi katika maisha yetu, na matendo yanawezekana katika ile toba tuliyotubu. Anasema zaeni matunda yapasayo toba. Vile tulivyotubu lazima tuzae matunda yanayofanana na ile toba tuliyotubu. Amen. Lakini pia katika maisha yetu, ili Mungu aendelee kutenda, lazima tuzae. Lazima tuingie kwenye matendo ili tumuone Mungu akihusika katika maisha yetu, akijizalisha katika maisha yetu. Amen. Na hapa lazima kuna kujiingiza kwa nguvu, kusababisha mambo yawe yatokee katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya. Mstari wa 22 anasema waona, mstari wa 21, samahani. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Unajua Ibrahim mpaka kuitwa baba wa imani, kuna kitu alichokifanya hata akaitwa baba wa imani. Mungu alipomwambia amtoe mwanao wa pekee Isaka, akaamua kuchukua hatua, kwa sababu Mungu alimsikia ili kulitimiza lile jambo, na Mungu akamhesabia haki hata akaitwa leo baba wa imani. Kwa sababu gani? Alimwamini Mungu. Amen. Alimwamini Mungu. Anasema hapo alipomtoa Isaka pamoja na matendo yake. Amen. Alimwamini Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tunapozungumza matendo, matendo yafanane na imani uliyoipokea. Matendo yanaweza yakazuia imani yako.
isikue, isiongezeke, au ikafa kabisa, kwa sababu umeshindwa kumwamini Mungu. Watu wengi hatuamini. Bwana asifiwe. Hatuamini. Tunaishi tofauti au tunasema tofauti na vile tunavyofanya au tunavyotenda. Lakini imani ya kweli inaonyeshwa kwa mwenendo, tabia na kazi mzuri. Bwana asifiwe. Imani ya kweli inaonyeshwa kwa mwenendo, tabia na kazi mzuri. Sura ya 3 mstari ule wa 13. Anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Naonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala mseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani na ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matendo mema, haina fitina, haina unafiki, na tunda la haki kupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwenendo wetu, tabia tunayoonyesha, kazi tunazozifanya zinatuonyesha imani tuliyoipokea dhaifu au ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo yetu lazima yabadilike. Sio tukiri tu, lakini tuishi hivyo kama neno la Mungu linavyotaka, linavyosema. Sio tu tuikiri kwa vinywa vyetu tu, lakini liwepo mabadiliko ya maisha yetu tunavyoishi. Haleluya. Tukienda kinyume na hapo, imani yetu haifai. Imani yetu itapuuzwa. Hakuna atakaye ijali. Lakini pia haitakuwa na nguvu, haitaleta mabadiliko katika maisha yetu. Hatutaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Hatutakuwa na ushuhuda wenye nguvu wa kuonyesha yale Mungu anatenda maishani mwetu, kwa sababu tutakuwa na imani iliyokufa. Bwana asifiwe. Hakikisha imani uliyo nayo inakuletea matunda, inaleta mabadiliko maishani mwako, inasababisha vitu vitokee. Amen. Ndio, lazima isababishe vitu vitokee, kwa sababu umeamini imani ambayo si dhaifu, sio yenye shida, yenye nguvu. Haleluya. Yesu alitolea mfano katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Naomba hapo mnisaidie kusoma mwenye mic. Kuanzia mstari ule wa 16.
Sura 7 mstari wa 16.
Anzia 15.
Mathayo sura 7 kuanzia mstari wa 15, neno la Mungu inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je,
Rudia tena hapo.
anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu wachuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Mpaka
Mpaka 23.
21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Bwana asifiwe. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Maana yake mti lazima uzae matunda mema. Amen. Anazungumza hapa habari za mfano wa mzabibu. Huwezi kuchuma zabibu katika mti miiba au tini katika mibaruti. Manake tunda zuri utapata katika mti ulio mzuri. Sasa Yesu hapa anafananisha, ni mfano ule ule ambao hata Yakobo amezungumza juu ya kuwa na matendo yanayoendana na imani tulionayo. Kama tutakuwa na matunda mazuri, manake watu watachuma vitu vyema kutoka kwetu. Watu watachuma matunda mazuri kutoka kwako. Haleluya. Sasa swali la kujiuliza wewe na mimi, je, ni matunda tunatoa matunda mema? Hatutoi miiba? Hatusababishi wengine kujichoma? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Kwa hiyo sisi tunapimwa au watu mtu mwingine utampima kwa matunda anayoyatoa au matendo yake. Ndio maana wakati mwingine tunashangaana, si ndio jamani? Unaweza ukamshangaa mtu kwa sababu hayafanani na yale ambayo ulitarajia kupokea kutoka kwake. Kile kinachotoka kwake unashangaa, kitu hiki kitu gani? Mbona ni tofauti na huyu mtu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mti mzuri unatoa matunda mazuri. Anasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Sasa anasema mstari ule wa 21, si waniambiao Bwana Bwana. Amen. Si waniambiao Bwana Bwana. Sisi wote hapa hakuna asiyesema Bwana. Amen. Wote tunasema Bwana Bwana. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni mfalme. Lakini anasema si waniambiao Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Wale watendayo mapenzi ya Mungu. Kipimo chetu sisi ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hicho ndio kipimo, sio kule kusema. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasema kwa sababu tumeamini, lakini basi na matendo yetu yaendane na yale tunayoyasema. Matendo yako yaonyeshe kwamba vile unavyosema ndivyo. Bwana asifiwe. Baba, matendo yako yawe mema. Mama, matendo yako yawe mema. Binti, matendo yako yawe mema. Kijana, matendo yako yawe mema. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kwa sababu tu umekuja kanisani, lakini matendo yako pia yawe mazuri, ushuhuda mwema. Amen. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Hatukutoa pepo? Hatukuhubiri? Hatukuimba? Hatukuombea wagonjwa pale kanisani? Hili ni swali, na hili ni neno ambalo linamhusu kila mtu. Bwana asifiwe sana. Yale tunayoyatenda yaendane na sisi, ili kile tunachokizalisha kiwe cha kweli, kinachofanana. Ndio maana anasema kwamba ipo siku ile kila mtu atasema, Bwana, mbona mimi nilifanya hivi? Mbona mimi nilifanya hivi? Mbona mimi nilifanya hivi? Haleluya.
Matendo yetu tunapotumika machoni pa Mungu yasiwe maigizo. Haleluya. Tusiigize ila tufanye tukijua tunamtumikia Mungu aliye hai. Tunamtumikia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema Mtume Paulo, mwenende katika wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Haleluya. Kwa hofu na kutetemeka, manake with care, kwa uangalifu, vile ninavyoishi kule nyumbani, vile ninavyoishi kule kazini, vile ninavyoishi ninapotembea, vile ninavyoishi. Bwana asifiwe. Unajua watu wanatuangalia tunavyoishi, vile tunavyosema, vile tunavyoishi, vile tunavyoenenda. Bwana asifiwe. Tunaishije? Maisha yetu yana reflect kitu gani? Yanatoa picha gani kwa watu wanaotuona, wale tunaofanya nao kazi kwa karibu, wale ambao tunahudumu pamoja nao kule shuleni, kule tunapokuwepo mitaani, kwenye biashara zetu, pale tunapotembea kwenye daladala. Bwana asifiwe. Amen. Lazima tuonyeshe picha ya kweli ya kile tulichokiamini. Sasa hapa Yesu anazungumza, anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana asifiwe. Pale ndipo Bwana atasema dhahiri, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Bwana asifiwe sana. Kule kusema kwamba naamini hakukuokoi. Nimesema mashetani nao wanaamini hivyo. Tunahitaji mabadiliko ya kweli ndani ya maisha yetu. Mabadiliko ya kweli katika maisha yako ni ya muhimu kuliko kitu kingine chochote. Na lazima ufanye jitihada ya kutaka mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Lazima ukazane kutaka mabadiliko ya kweli. Amen. Kwa sababu hakuna ambaye amekutana na Yesu maishani mwake asibadilike. Hakuna. Hakuna ambaye amekutana na Kristo maishani mwake akabaki kama alivyo. Hakuna. Wote waliokutana na Kristo Yesu mfalme, huyu Bwana wa mabwana na Mwokozi wa ulimwengu wote, walibadilishwa, waligeuzwa, walifinyangwa, walitengenezwa. Anasema lile jiwe lilipoangukia liliwasaga tiki tiki, liliwanyenyekeza, liliondoa kila kisichofaa ndani ya maisha yao. Kiburi, majivuno na kila namna ya uchafu uliondolewa ndani ya maisha yao. Wakabadilishwa, wakatengenezwa, wakawa watu wazuri wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amua kubadilika mwenyewe, amua. Ukijua kwamba namtumikia Yesu na siku moja nitakwenda mbele zake, nitatoa hesabu. Haleluya. Paulo alipokuwa anamtumikia Mungu wakati anaitwa Sauli, alifikiri yeye anamtumikia Mungu kabla hajakutana na Yesu. Akaanza kulitesa na kanisa, akaanza kufanya vitu vingi vya uharibifu. Yeye lakini alikuwa anajua anamtumikia Mungu. Lakini alipokuwa anaelekea Damascus kwenda kuwaua Wakristo huko, akakutana na nani? Na Yesu. Alikutana na Yesu live mwenyewe binafsi. Alipokutana na Yesu, maandiko yanasema alibadilika tangu siku ile, hakubaki kama alivyo. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 9 Hebu soma mstari wa 17 mpaka 22.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 22, Biblia inasema, Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu waliolitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja na kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akizidi kuwa hodari, akawatia fadhaha Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mtume Paulo anasema alipokutana na Kristo, alipoombewa na huyo mtumishi wa Mungu Anania, Biblia anasema wakati wengine walikuwa wanamshangaa, yeye akaanza kumhubiri Kristo. Sasa mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba ni mwana wa Mungu ambaye alikuwa anakataa habari zake. Akaanza kumhubiri. Kwa nini? Amepata badiliko ndani. Amepata kitu kingine ndani ya maisha yake. Yesu ameingia ndani yake, ameleta mageuzi. Amebadilisha kila kitu. Bwana asifiwe. Wengi waliompinga Yesu kwamba hawezi kuwaokoa, alipowaokoa walibadilishwa, wakawa watu wengine wapya kabisa, si wale wa zamani. Na ndicho ambacho Yesu Kristo anafanya ndani ya maisha yetu. Anapoingia ndani, tunafanyika kuwa viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Manake tumebadilishwa, tumegeuzwa. Haleluya. Na yale ambayo tunayakiri ndio yale ambayo tunayatenda maishani mwetu, kwa sababu Yesu amebadilisha. Paulo akaanza kuhubiri Injili, wakaanza kupita mazina, watu wakasema huyu si ndio aliyekuwa na walitesa kanisa? Sema ndio huyo. Sasa amebadilishwa, amekuwa mtu mwingine. Ndio maana hafanyi tena hayo. Bwana asifiwe. Watu waone unafanya tofauti na vile ulivyokuwa unafanya zamani. Kwa sababu gani? Yesu amekubadilisha, amekugeuza. Sasa mwibaji asiibe tena. Haleluya. Mchawi asiwe mchawi tena. Manake tayari mtu umebadilishwa, umegeuzwa ndani, umefunguliwa, vile vifungo vimeachiwa. Haleluya. Ndio Yesu anasema amekuja, anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliosetwa. Bwana asifiwe sana. Na kutangaza mwaka wa Bwana kwamba sasa kila kitu kiko safi. Hicho ndicho Yesu Kristo alikuja kututendea sisi, kutuweka huru. Na anasema akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Mbali na vifungo, mbali na mamlaka za giza, mbali na nguvu za mashetani. Haleluya. Mwingine alikutana na Yesu akabadilisha, anaitwa Zakayo. Kitabu cha Luka sura ya 19. Kuanzia mstari ule wa 4, soma mpaka mstari wa 10.
Luka sura 19 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 10, neno la Mungu inasema, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, Tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Haleluya. Bwana asifiwe. Zakayo. Bwana Yesu anatolea mfano wa Zakayo aliyekuwa mfupi wa kimo. Na huyu mtu alitaka tamani sana kumuona Yesu. Lakini inaonekana Zakayo alikuwa hapendwi na watu kwa sababu ya maisha yake au matendo yake. Walikuwa wanamfahamu Zakayo kama mtu ambaye anadhulumu toza ushuru. Inawezekana alikuwa anawachaji watu pesa zaidi ya vile walivyotakiwa. Na wakati mwingine anawachaji hela inawezekana hazipelekwi serikalini, anaziweka mfukoni. Kwa hiyo akatajirika, akawa na majumba, akawa na mashamba, akawa mtu ambaye yuko vizuri kwa maisha ya duniani hapa. Bwana asifiwe. Kwa maisha ya wapi? Hapa duniani. Ndio maana Biblia inasema usijiwekee akiba hapa duniani, nondo na kutu viharibiko. Bwana asifiwe sana. Tujiwekee hazina mbinguni, kule ambapo hakuna uharibifu wa aina yoyote. Kwa hiyo Zakayo akakuja akaona sasa huyu Yesu kila mtu anamfuata ni mtu wa namna gani? Kwa sababu alikuwa anazungukwa na watu wengi, akajua anapita njia hii, akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu. Alitamani kumwona Kristo. Yesu alipofika kwenye ule mti akatazama juu, kwa sababu alijua yuko mtu anamtafuta. Bwana asifiwe. Tukiamua kumtafuta Yesu huwa anajua. Ukiamua ndani ya moyo wako sasa nataka nimtafute Bwana, lazima utakutana naye. Amen. Utakutana naye. Yesu akainua macho yake akamwona Zakayo, akasema, Zakayo, shuka. Leo nakwenda kushinda nyumbani mwako. Ni kitu ambacho kilimchanganya Zakayo. Mimi Yesu aje nyumbani kwangu? Andiko sema alishuka kwa haraka. Bwana asifiwe. Kaenda nyumbani akaandaa kila mahali vizuri, akamkaribisha Bwana Yesu. Wengine wakanungunika ndani ya mioyo. Unajua Yesu akianza kukutendea, kuna watu wengine wananungunika ndani ya mioyo. Hawakosi. Bwana asifiwe. Badala ya kufurahi injili inaingia kwa Zakayo, watu wakaanza kunungunika. Inawezekana hata ndugu yako Yesu anapomtembelea unaanza kunungunika moyoni. Bwana asifiwe. Mungu anapoanza kumbariki labda, najua Mungu ni wa wote. Amen. Huyo Yesu ni wa wote. Anatutaka sote. Kwa sababu anasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Sisi sote tunatakiwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 8, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Hili ni badiliko. Bwana asifiwe. Hili ni badiliko. Hakuna aliyekutana na Yesu Kristo asibadilike. Kwa nini tunasema Zakayo alibadilika? Anasema nusu ya mali nawapa nani? Maskini. Mtu ambaye alikuwa anajilimbikizia mali mwenyewe, leo anasema nusu yake naitoa kwa maskini. Anasema na ndiye niliyemdhulumu kwa hila na warudishia mara 4. Hili ni badiliko. Haleluya. Ni badiliko ambalo Yesu aliliona. Bwana asifiwe sana. Anasema Yesu akamwambia, leo wokovu umefika wapi? Nyumbani humu. Wokovu umefika nyumbani mwa Lazaro, Zakayo, samahani. Umefika wokovu kwa sababu ameona mabadiliko ambayo Zakayo ameanza kuyafanya. Tunahitaji kubadilika. Bwana asifiwe.
Na hili badiliko lazima ulikusudie wewe mwenyewe ndani ya mwenyewe kwa kudhamiria kwamba sasa nataka nibadilike, nifanane na lile ninalolisema, ninalolikiri. Kazini kwangu wajue, nyumbani wajue. Bwana asifiwe. Usiishi nyumbani tofauti na kanisani. Mpaka ukifika kanisani watu wa nyumbani wote wanakushangaa. Haleluya. Lazima kubadilika. Mpaka wengine wanasema ni yule wa nyumbani kwetu au mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Yawepo mabadiliko. Imani pasipo matendo imekufa. Zakayo alibadilika. Uweze kukutana na Yesu usibadilike. Tupo katika kipindi kigumu sana ndani ya kanisa la Kristo. Haleluya. Kwa sababu tayari tumejichanganya changanya. Bwana asifiwe. Hebu nimalizie kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 7, Mathayo 7. Some kuanzia mstari ule wa 24. Yesu anaongea tena.
Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24, neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu na maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anayesikia neno la Mungu, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tumepokea imani ya Kristo. Bwana asifiwe. Sasa huyo Kristo anasema hivi, kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. So Biblia ya Kiingereza inasema a wise man, mtu mwenye ufahamu, mwenye hekima, mwenye akili, aliyetambua afanye nini. Sasa yeye anayesikiliza neno la Mungu na kuanza kuliweka katika matendo, katika maisha yake, yeye amejenga, amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yalipokuja, dhoruba, upepo mkali, majaribu, vita, mapambano yalipokuja juu yake, juu ya imani aliyoipokea, kwa sababu alijenga nyumba yake juu ya msingi ulio imara, mwamba. Na mwamba ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo tunajenga juu ya mwamba, mwamba wetu ni Yesu Kristo. Nyumba haitaanguka. Bwana asifiwe. Nyumba yako haitaanguka. Hayo mafuriko lazima utakutana nayo. Hizo dhoruba lazima utakutana nazo. Huo upepo mkali utakutana nao. Lakini nyumba yako umeijenga wapi? Wapi umeijenga nyumba yako? Wapi umesimika misingi ya nyumba yako? Na Mtume Paulo anasema msingi umekwisha kuwekwa. Na mwingine akibadilisha huo msingi, na Mtume Paulo anasema na alaaniwe. Msingi ni Yesu Kristo mwenyewe. Hapo tunapaswa kujenga misingi wetu wa imani, ili matendo yetu tunapokwenda kufanya, tunapolishika neno la Mungu, hakutakuwepo na dhoruba, hatutayumbishwa. Dhoruba kila mtu anaipitia. Ingine iko nyumbani mwako, ingine iko kazini kwako, ingine iko kwenye biashara yako, ingine iko kwenye huduma yako. Unasimamaje katika msingi wa neno la Bwana? Bwana asifiwe. Sisi lazima tusimame, tuwe imara. Amen.
Zaidi ya hapo kutakuwa na kuyumbishwa, kusukwasukwa. Anasema, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanya atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo, hebu tutengeneze msingi wetu vizuri. Tuangalie msingi tuliojenga. Tumeujengaje? Leo tuubomoe msingi ulio dhaifu. Leo tuweke msingi wetu ulio imara, ule ambao Yesu Kristo anataka tuuweke, ili yafanane na yale tunayoyakiri katika kinywa chetu. Hebu simama hapo ulipo. Biblia anasema mtu mwenye hekima na aonyeshe hekima yake kwa mwenendo wake mzuri, kwa kazi mzuri, kwa matendo mema, kwa mwenendo mzuri. Mwenendo unabeba vitu vingi, vile unavyoongea, vile unavyovaa, wale unaohusiana nao, yale unayoyafanya. Huo ni mwenendo wako mzima, unakutafsiri wewe na kile ulichokipokea. Funika macho yako. Tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Na unapofunika macho, anza kumtafakari Yesu, yale aliyotenda katika maisha yako. Unapofunika macho, anza kujipima mwenyewe maisha yako. Wote tujipime Yesu akitutazama. Biblia inasema jicho lake likitutazama. Mchana wa leo anapotuangalia, anatuonaje? Maisha yetu yakoje mbele zake? Maana anaongea na sisi yeye kama Bwana wa kanisa. Yeye ndiyo mchungaji wetu mkuu. Yeye ndio anatutazama sisi kondoo zake. Yeye ndio ambaye anapenda kutukusanya kwa neno lake ili tukae mahali pake. Inawezekana Bwana Yesu leo anataka kutukunguta, kutusafisha. Ameona uchafu tulionao katika maisha yetu. Je, uko tayari Yesu akusafishe ili ukae vizuri katika zizi lake? Inawezekana matendo yako hayako sawa, na hii imefanya asikufurahie. Aone jinsi unavyokwenda mbali, aone jinsi ambavyo msingi wako umeuweka tofauti na vile Bwana anavyotaka. Yeye anataka kutukusanya tukae mahali pamoja, tukiwa na mchungaji mmoja tu, Yesu Kristo. Ukiwa umefunika macho yako, hebu jihoji ndani ya moyo wako. Mruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe. Je, kuna ujasiri wowote ndani ya moyo wako umebaki? Au matendo yako yanakushtaki, hayafanani na imani ulio nayo? Kama unapenda ubomoe huo msingi leo na uanze kwa upya, nafasi Bwana Yesu ametupa leo mimi na wewe. Hebu sogea hapa mbele, wala usiogope, kwa sababu tunatengeneza ushirika wetu na Mungu wetu tu, Mungu aliyekufa kwa ajili yetu, yeye aliyemwaga damu pale msalabani kwa ajili yetu kutukomboa, ili tupate kufunguliwa na kuwekwa huru. Kama unasikia ndani ya moyo wako nahitaji kufanya kwa upya mbele za Mungu wangu, usiogope, uje.
Kama unasikia ndani ya moyo wako unahitaji kuanza kwa upya, ili roho wa uzima, roho wa neema asiniachie, ili ile nguvu ya Mungu inikamate na matendo yangu, Yesu Kristo anisaidie, aniponye, aniokoe, anihuishe, anifanye kwa upya. Hii safari uliyoianza ni ya kwako ndugu yangu. Peke yake Yesu Kristo atakusaidia katika maisha yako. Na Mungu peke yake ndiye awezaye kukuokoa na kukuponya. Funika macho yako. Tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Wewe uliyefika hapa mbele, amini umefika mbele za Mungu wako aliye hai. Umefika mbele zake Yesu Kristo, yeye awezaye kukuokoa na kuponya. Yesu ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Hakuna mwanadamu aliyekufa kwa ajili yako. Kwa hatua ya ujasiri umekuja hapa mbele. Hebu mtazame sasa Yesu. Kama vile Zakayo alivyomwangalia Yesu, macho yao yakakutana. Weka mkono wako kwenye moyo, unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako asubuhi ya leo. Ninakuhitaji Yesu wa Nazareti. Pale nimekukosea, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Yesu, nitakase Bwana, nisafishe Kristo kwa damu yako ya thamani. Yaponye maisha yangu, niokoe Mungu, niokoe Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu niokoe, Yesu niponye na kila nguvu ya uharibifu na ikataa kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza nakataa kwa jina la Yesu. Nguvu ya uharibifu naipinga maishani mwangu kwa jina la Yesu. Nateketeza kila masalio kwa jina la Yesu. Uharibifu wa kishetani na upinga kwa jina la Yesu Kristo. Hebu chukua nafasi ya kumwomba Mungu mwenyewe sasa, wakati nami naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa uzima na Mungu wa wokovu wetu, takasa kanisa lako Bwana, lisafishe kanisa lako Yesu Kristo. Lete uponyaji wako Mungu ndani yetu, lete uzima wako Bwana wa mabwana. Damu yako Yesu itufunike, damu yako Yesu itakase, damu yako Yesu isafishe kila eneo, kila uharibifu, kila nguvu ya mauti na uharibifu ikatoweshwe kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza, mauti na kuzimu, vyote tunavivunja katika jina la Yesu. Kila muunganiko wa kishetani, kila madhabahu ya kishetani tunaivunja kwa jina la Yesu. Tunaibomoa kwa jina la Yesu. Tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Tunaivunja na kuiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Ile nguvu ya uharibifu ikashindwe juu yetu kwa jina la Yesu. Takasa nafsi, takasa roho, takasa mwili, takasa Bwana. Uponyaji wako Yesu ukatembee katikati ya kanisa lako katika jina la Yesu. Nguvu zote za adui zikashindwe. Bwana Yesu, asante kwa rehema na huruma zitokazo katika kiti chako cha enzi. Wafunike watoto wako kwa damu yako Yesu. Asante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Wewe unaporudi pale nyuma, aliye mgonjwa aje hapa mbele. Aliye mgonjwa, kama we ni mgonjwa baki hapa hapa. Aliye mgonjwa. Na kama kuna mtu katikati yetu anahitaji kuokoka, hebu pia njoo hapa mbele. Anahitaji kuokoka, anahitaji kuokoka aje upande huu. Wazee wa kanisa sasa, anahitaji kuokoka, amekuja kukutana na Yesu maishani mwake, anamhitaji Yesu maishani mwake. Wewe ambaye ni mgonjwa, mwamini Yesu kwamba ni mponyaji wako, na Bwana anaweza kuponya. Nyosha mkono wako huku mbele tunapoombea wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu tunawakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako Bwana. Nguvu ya udhaifu katika mwili kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, naivunja na kuibomoa katika jina la Yesu. Mamlaka zote za adui kwa jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu mponyaji, uzima ukawepo juu ya mtoto huyu. Funike kwa damu yako Yesu. Nateketeza mamlaka za giza kwa jina la Yesu katika pua. Bwana Yesu ponye, weka uzima kwa jina la Yesu. Maoteo yasiyo yatoweshwe kwa jina la Yesu, akapokee uzima. Bwana Yesu, mfumo wa upumuaji Bwana Yesu ukapokee, awe mzima kwa jina la Yesu. Toka roho ya maonezi na magonjwa katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naweka mtoto huyu mikononi mwako, naomba uzima ndani yake. Toka mauti, toka mamlaka za